TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Takbir! Bado narudia, anayesikia njaa kiti kiko hapo aseme. Na hivi sasa tunamkaribisha shekhe wa kwanza kabisa ambaye ni Shekhe Juma Habib, ni amiri dawa kutoka Jasuta. Mada ya kwanza, dakika 35 zinamtosha. Tafadhali. Shekhe wa Jasuta huyo hapo. Mnamjua eh? Yuko wapi? Yule pale. Taratibu sana anakuja, lakini kawaida yake huwa anapenda kumetisha. Akivaa kanzu ya bluu, kofia pia inakuwa ni ya bluu. Akivaa kanzu ya rangi ya manjano kama aliovaa, isi manjano sio ya kijani, tuseme hudhurungi. Sheikh Juma Habibu tafadhali sana bwana.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Kwanza kabisa ndugu zangu, namshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutujalia na kutuafikisha, kwa kuwajalia ndugu zetu na vijana wetu hawa UMASATA kwa kuandaa kongamano kubwa hili la kidawa kwa ajili ya kuja kutengeneza umma ambao tukiuangalia unakwenda kuangamia na kudumkia katika shimo. Tunamwomba Allah awajalie maisha marefu na mema, na pia tunamwomba Allah tabaraka wa taala sisi ambao tuliofika katika majlisi hii baada ya kutoka hapa iwe ni sababu ya kufaulu hapa duniani, kaburini na kesho akhira. Kadhalika namwomba Allah ajalie mashehe zetu waliofika katika kongamano hili, kwa haya watakayafikisha iwe ni sababu ya sisi kunufaika, ili tuweze kusalimika ndugu zangu na moto wa Allah tabaraka wa taala mkali. Kwa jina naitwa Sheikh Juma Habibu Ali, ni amiri wa dawa Umoja wa Jamaati Ansar Sunna, ambao ukishirikiana Sheikh Aizuru ambaye aliandaa kongamano hili na jopo lake, walikaa na kuunda chombo cha dawa katika mkoa wetu, lakini pia wakapendekeza niwe amiri wa dawa wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Alhamdulillah, Allah jalie uongozi wetu wa Jamaati Ansar Sunna maisha mema na mazuri kwa kazi kubwa ambao walioifanya kuandaa chombo cha kidawa, kwa sababu ndiyo chombo cha pekee kinaweza kunusuru umma, kama Allah alivyoeleza, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, kwamba nani ambaye ana kauli nzuri. Kama tunavyoona watu ni wengi walinganiaji, kuna watu wa miziki, kuna watu wa siasa, lakini kuna watu wa dini. Sasa Allah anauliza, nani ambaye ana kauli nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu wamjue Allah na akawa na matendo mazuri na akatangazia watu kwamba mimi ni Muislamu. Kwa ni jambo la kheri, ni jambo kubwa hili ambalo lipo katika mkoa wetu na harakati kwa ujumla. Inshallah, kwa nafasi hii niliyopewa dakika 30, mimi ujumbe wangu na nasaha zangu tafungua mada yangu kwa kauli ya Allah. Allah anasema, dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun, kwamba Uislamu ni dini iko sawasawa, ila watu wengi hawajui. Ndio maana unaona mmomonyoko wa maadili au maharibiko na ufisadi ni mkubwa, kwa sababu watu wameacha dini. Sasa Allah anasema hii dini ya Uislamu ni dini iko sawasawa. Kwa kuwa watu wengi hawajui, Allah huchagua katika waja wake walinganiaji kuwarudisha watu katika dini iliyo sawasawa. Mada yangu mimi tazungumzia al-adl, uadilifu. Ikiwa Jambo hili katika umma wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu, jambo hili limekosekana, limepotea. Sisi tunaweza tukaona jambo ndogo, lakini kwa uadilifu ndiyo kuna mafanikio katika kila sekta na nyanja. Leo tupo hapa, huu ni uadilifu. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujifundisha dini ya Allah, na miongoni mwa uadilifu ni mwanadamu kumwabudu Allah. Hii ni haki ya Allah, lazima umfanyie uadilifu. Kwa hiyo mada yangu itakuwa ni uadilifu. Allah Azza wa Jalla anasema, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah anakuamrisheni muwe waadilifu na muwe wema. Kwa hiyo uadilifu ni ibada kubwa, na umma kama utakuwa una uadilifu basi tutafanyikiwa. Haya yote mnayoona mashekhe, tunaharibikiwa sehemu kubwa na sehemu mbalimbali kwa sababu uadilifu hakuna. Inshallah, baada ya aya hii taelezea migawanyo ya uadilifu. Tunaposema uadilifu, unaweza ukawa usielewi hapo ulipo unatakiwa uwe mwadilifu katika jambo gani. Kila mmoja hapo alipo kuna mambo Allah amempa ayasimamie. Kwa hiyo lazima ujue, mimi katika hili ambalo Allah amenikabidhi na kuniamrisha nisimamie, niwe mwadilifu. Vijana wetu kwa kazi kubwa walioifanya, huu ni uadilifu wameufanya, Allah atawalipa. Ndugu zangu, jambo la kwanza, tuwe waadilifu katika kumwabudu Allah. Tujitahidi kumwabudu Allah peke yake na kuacha ibada zote ambazo zinazoabudiwa kinyume na Allah. Katika dhulma kubwa ni mwanadamu kuchukua haki ya Allah na kukabidhi viumbe, kama dua, kama kutegemea, kuogopa na ibada mbalimbali. Tujitahidi sana kuwa waadilifu. Ndio maana katika jambo Allah ameliita ni dhulma, shirki ni dhulma kubwa. Inna shirka la dhulman adhim, shirki ni dhulma kubwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Kutokana na muda nitaenda haraka haraka. Uadilifu, bado Allah hatujamfanyia uadilifu. Watu wengi bado hawana akida iliyo sahihi. Kuna vitu vingi wanaviabudu. Kwa hiyo tuache ibada zote na tumwabudu Allah. Wa'bud Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na msimshirikishe na chochote. Ama sehemu ya pili, natakiwa tuwe waadilifu fil hukmi, katika hukumu. Unapokuwa wewe ni kiongozi wa dini, wewe ni shekhe wa kata, mtaa, wewe ni kiongozi wa serikali, unapokuwa wewe ni hakimu, wewe ni mzazi, unasimamia watoto, wewe baba, familia yako, ima watoto wawili wamegombana au mke wako na majirani zake kuna mzozo, lazima uwe mwadilifu katika hukumu. Leo kiangalia ndugu zangu, jambo hili la uadilifu kwa wasomi wetu limepotea sana. Leo anaweza akakosea mtu katika watu wengine na makabila mengine na madhehebu mengine, basi hukumu ikasimama. Lakini akikosea mtu katika kabila lake, katika dhehebu lake, katika taifa lake, anamlinda na kumuhifadhi. Kwa hiyo anaacha kusimamisha hukumu kwa uadilifu bila kujua kwamba hii ni dhulma kubwa ambayo tunaifanya. Ndiyo leo unaweza ukaenda katika ofisi za Waislamu na ukamkuta kiongozi kasoma Qur'an, kasoma hadithi za Mtume, anajua kabisa Mtume alikuwa mwadilifu, lakini akatoa hukumu haina uadilifu. Sasa hii ni dhulma kubwa.
Lazima tujitahidi kuwa waadilifu kama Allah azza wa jalla alivyoeleza, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanat ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas fahkum bil adl, kwamba Allah anakuamrisheni mrudishe amana za watu kwa watu wao, haki za watu, kila mmoja ahakikisha anarudisha haki yake, haki ya mwenzake. Lakini mnapotoa hukumu, muwe mnatoa hukumu kwa uadilifu. Kwa hiyo leo ukiangalia umma wa Kiislamu umeacha uadilifu, na haswa viongozi wetu na wasomi wetu wa zama hizi tunayowaona, na utawakuta Allah alhamdulillah amewajalia ilmu nzuri, lakini uadilifu wamekosa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, tuwe waadilifu katika hukumu. Jambo la tatu, al-adlu baina zawjan, baina zawjat, uadilifu ukiwa na mke zaidi ya mmoja lazima ujitahidi kuwa mwadilifu, kama Mtume alivyoeleza kwamba siku ya Kiyama aliyejaliwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, kama atakosa uadilifu atakuja ubavu wake umepinda. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika hilo, tuwe ni waadilifu. Na uadilifu uliokusudiwa hapa, uadilifu katika nafaka, matumizi, na uadilifu almabit, katika malazi. Ama uadilifu wa kupenda, Allah amesema hatuna uwezo wa kuufanya, kwamba hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wake zenu hata kama mtatamani kufanya uadilifu. Kwa hiyo tuwe waadilifu katika matumizi. Leo kuna watu wanawake wanamke zaidi ya mmoja, lakini sio waadilifu. Huku akitoa matumizi mazuri, kule anatoa matumizi mabaya. Kwa hiyo tujitahidi kurudi katika dini, tuangalie dini yetu inatuelekeza nini. Wewe unaweza ukaacha hili jambo moja ukaona ni ndogo, lakini madhara yake yakawa makubwa. Kwa hiyo tujitahidi kwa uadilifu. Ningechambua ila muda hautoshi, nachunga muda wangu. Na ukiwa na mke zaidi ya mmoja, mara nyingi huwa kama tunavyofahamu wanawake ni watu wa wivu, na kila mmoja hupambana apendwe na mme. Wewe unatakiwa ubakie katika uadilifu. Kama unaimpenda ni mke mdogo, akikosea mwambie umekosea. Kama unampenda ni mke mkubwa, akikosea mwambie umekosea. Na hili Allah kalieleza kwamba magomvi yasipelekei mtu mme akaacha uadilifu baina yake zake. Ndiyo Allah akasema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kwamba magomvi yasipelekeni nyinyi kuacha kufanya uadilifu kwa watu. Fanyeni uadilifu. Uadilifu ndio kuwa karibu na uchamungu. Kwa hiyo tujitahidi sana wale wenye wake zaidi ya mmoja kusimama katika uadilifu. Ama uadilifu wa aina ya nne, al-adlu fil qawl fala yashhadu zur wala yaqulu al-kadhib au al-batil. Tuwe waadilifu katika maneno au katika ushahidi, tusiwe waongo na wala tusishuhudie uongo. Leo anaweza mtu akaitwa kuwa shahidi akapewa chochote katika mambo ya kidunia ili kupindisha tu ushahidi. Leo tunaona madhara ni makubwa, na haya wameyachukua Waislamu pia wanayafanya. Leo tunaona watu haki zao zinaondoka. Kwa hiyo lazima turudi katika dini mashekh. Ndio maana Allah akasema dhalika dinul qayyim, kwamba Uislamu ni dini iliyo sawasawa. Ndio Allah akasema wa idha qultum fadilu walau kana dha qurba, kwamba mnapozungumza basi hakikisheni mnachunga uadilifu, usipendelei. Anaweza mtu akawa ni sheikh lakini ndugu yake ndio amefanya kosa, Lakini akatoa hukumu, akazungumza kinyume na uadilifu kwa kumlinda ndugu yake. Leo madhara yamekuwa ni makubwa, tunaona jamii inalalamika, inajuta. Viongozi wamekuwa hawana uaminifu kutokana na kuacha uadilifu. Ndiyo Allah Azza wa Jalla akasifu katika waja wake sifa zao kubwa, walladhina la yashhaduna zura, kwamba waja wa Allah ni wale hawashuhudii uongo ali, wala hawaendi katika vikao vya watu waongo au katika vitu ambavyo ni batili. Ama makusudio yangu na kusudia Muislamu mzuri, Muislamu aliyesalimika ni yule hakubali kupindisha ushahidi. Basi unatakiwa usimame sawasawa, kuwa mwadilifu. Angalia Allah anasemaje juu ya ushahidi. Hata kama ni baba yako amekosea, anadhulumu haki ya mtu, mwambie baba, hii ni dhulma, rudisha haki ya ndugu yako, rudisha haki ya jirani yako. Uwe mwadilifu katika ushahidi. Ndiyo Allah akaeleza katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum, kwamba enyi mlioamini. Allah anazungumza na watu wenye imani katika swala hili la ushahidi. Na kwa kukosa imani ndiyo leo tunaona kuna watu si wa kweli wanapokuwa wameitwa katika ushahidi. Ndio maana jambo la ushahidi utalikuta liko sehemu mbalimbali. Katika ndoa shahidi wawili, lakini hao shahidi wawili Mtume amesema wawe waadilifu. Lakini katika kukabidhiana, kukopeshana, pawe mashahidi wawili. Waliyashhadu shahidain min rijalikum fa in lam yakuna rajulain farajulu wa imra'atan mimman tardawna minashuhada. Kwa hiyo utaona Allah anavyohimiza ukweli katika jambo la kuzungumza au jambo la ushahidi. Allah anasema enyi mlioamini. Allah anapozungumza enyi mlioamini, anazungumza na wale wenye imani madhubuti, iko sawasawa. Mimi nazungumza imani ziko mbili. Kuna imani mtu bado akiwa katika raha, basi anakubali Allah ni mmoja, anakubali Muhammad ni mtume wa Allah, anakubali Uislamu ni dini yake, anakubali Qur'ani ni kitabu kiko sawasawa. Ila akikutwa na jambo basi anaacha dini. Ndiyo Allah akasema wa minan nas man ya'budu Allaha ala harfi fa in asabahu khaira itma'anna bi wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Kwamba kuna watu wanamwabudu Allah, yani wameshika dini, wapo katika ibada, swala tano, saumu na vitu mbalimbali, lakini wakati wana raha utawakuta kila jambo Allah ameniruzuku, Allah amenijalia, anamshukuru Allah, Muhammad ndiyo mtume wa kweli. Lakini Allah anaeleza wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhi, ila Allah akiwajaribu wanarudi nyuma, wanaacha dini. Sasa tunapozungumza, Allah anapozungumza na watu wenye imani, Allah ameeleza katika Qur'an imani aina mbili. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasul, enyi ambao mmeamini. Allah anarudia tena, muaminini Allah na mtume. Kwamba kuna watu kwa aya hii, kuna watu wana imani bado wakiwa katika raha, ila Allah akiwajaribu katika mtihani wanaacha imani. Sasa mimi hapa naeleza kwamba Allah anazungumza na nyinyi mna imani iko madhubuti. Allah anasema kunu qawamina lillahi shuhada, kwamba kuweni, kunu qawamina bilqist, kuweni wasimamizi wa uadilifu. Shuhada lillah, mnapokuwa mnatoa ushahidi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tusimame sawasawa katika jambo la ushahidi. Huu ni aina ya nne ya uadilifu. Ama uadilifu wa aina ya tano, al-adlu fil kayl wal mizan. Watu si waadilifu katika vibaba na vipimo na mizani, si waadilifu.
Leo ukiangalia wauza mkaa ndoo zao wamezibabua, wamezikata. Kienda kwa wauza mafuta vibaba vyao. Ukienda kila sehemu wafanyabiashara wamepunguza vile vipimo. Lakini ukija katika mizani kadhalika watu wameacha uadilifu. Allah Azza wa Jalla anasema wa auful kaila wal mizana bil qist, hebu kamilisheni na mtekeleze vibaba na vipimo na mizani kwa uadilifu. Ndiyo Allah akaahidi adhabu kali kwa wale ambao wataacha uadilifu katika biashara zao. Allah akasema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, kwamba adhabu kali ya wail. Wail, wafasiri wa Qur'an wanasema ni bonde lipo katika moto wa Jahannam, na neno wail limerudiwa sana katika Qur'an kutokana na aina mbalimbali za watu wabaya. Wailul likulli humazatin lumaza fawailul lilmusallin. Umeona sasa, na Allah akaeleza kuhusu watu wa mizani na vibaba. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali ya wail wataipata wale wenye kupunguza vipimo. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastafun, wao wakienda kununua wanahitaji kama ni mahindi ndoo iwe kubwa, kama ni mawese dumu liwe kubwa liisha panuka, ndio wapimiwe. Na kama ni ndoo za mkaa basi ziwe zile ndoo hazina mapungufu na vibaba mbalimbali. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wateja sasa wakija wao kuwapimia, wanapimia ndoo zingine, wanapimia vibaba vingine, hawapimii vipimo walivyopimiwa wakati wananunua. Sasa Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, nyie mnayepunguza vipimo. Shekhe, muda wangu kisha utaniambia inshallah. Nyie mnayepunguza vipimo na vibaba na mizani, hivi mnadhani kwamba hakuna siku mtakuja kufufuliwa? Liyaumin adhim, siku nzito, yauma yaqumu nnas lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao na kila mmoja kulipwa yale aliyofanya. Aina ya sita ya uadilifu, al-adlu baina auladi, wazazi wawe na uadilifu kwa watoto zao. Inshallah, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullah wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah lakini kweni uadilifu baina ya watoto zenu. Sheikh, muda wangu bado? Inshallah, kwa haya machache hadi hapa, namuomba Allah tabaraka wa taala akujalieni na anijalie mimi tuwe ni wenye kuyasikiliza na kuyafata, na iwe ni sababu baada ya kutoka hapa ya kufutiwa madhambi yetu tuliyatanguliza, na iwe ni sababu ya kumaliza mwisho mwema. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, Sheikh Juma Habibu Amiri dawa Jasuta. Takbir! Hivi kumpa mtoto elimu ni kumfanyia uadilifu, sio uadilifu? Na kumpa mtoto jina baya ni uadilifu, sio uadilifu? Na kuongeza chumvi kwenye mboga uadilifu, sio uadilifu? Uadilifu? Ah, msitufanyie hivyo, sio uadilifu. Na shehe kazungumza mambo ya mathna. Takbir! Hapo mimi siongezi, si uadilifu jamani, sio hivyo eh? Shukrani sana shekhe wetu. Lakini hivi sasa kuna tangazo moja nilitoe. Kwa zote mnaingia ndani tunawakaribisha.